Kuanzia sasa hivi kwamba waombaji wote wa pasipoti za Tanzania, waombaji wapya ambao tunaowapokea wanapaswa sasa kuomba pasipoti hii mpya. Lakini kwa waombaji ambao tayari wanazo pasipoti, kwa wale wa Tanzania ambao tayari wanazo zile pasipoti ambazo ziko hai, tumetoa muda wa miaka 2 mpaka itakapofika Januari 2020 wao sasa zile pasipoti wanaweza kuendelea kuzitumia, lakini baada ya kipindi kishapita zitaondolewa sasa katika mzunguko. Na kinachotakiwa mtu afanye ni nini? Huyu anaingia kwenye website yetu sisi ya kwenye tovuti ya idara ya uhamiaji www.immigration.go.tz. Akishafika pale anakwenda katika dirisha lile ambalo ni kwa ajili ya huduma ya pasipoti. Pale ataipata fomu yetu. Kwa hiyo atajaza fomu yake kwa kupitia mtandaoni. Itafika mahali itamwelekeza kwamba sasa inatakiwa kulipia. Kwa hiyo pale kuna namba itatoka kwamba kuna form number pamoja na control number. Kwa hiyo hiyo ndio ataondoka nayo kwa ajili ya kuweza kufanya malipo ya awali ya shilingi 20,000. Kwa hiyo akishafanya yale malipo sasa ya shilingi 20,000 atarudi tena kwenye mtandao wetu. Akishafika pale anakwenda katika sehemu ambayo inasema kama maombi yanayoendelea. Maombi yanaendelea maana yake sasa ataingiza ile control number yake ambayo tayari mashine itakuwa imesha generate. Akishaingia pale sasa katika ile dirisha, fomu ile itarudi tena na kuendelea sasa kuweza kumpa access na kuweza kuipakua ile fomu. Akishaipakua fomu ataiprint. Akishaprint ile fomu anakuja nayo moja kwa moja katika ofisi zetu sasa za uhamiaji, ambapo sasa hivi tumeanza zoezi hili katika ofisi hii hapa ya uhamiaji makao makuu pamoja na ofisi kuu ya uhamiaji Zanzibar. Kwa hiyo atakapokuja sasa mteja na ile fomu atakwenda moja kwa moja katika dirisha la malipo. Ataitoa ile fomu yake. Kwa hiyo wahasibu watamuomba sasa ile form number. Kwa hiyo mhasibu kazi yake itakuwa ni kuverify au hakiki ile form number yake. Akishajiridhisha kwamba malipo tayari yameshaingia, ndipo mteja anatoka sasa kwenda katika dirisha ambapo atapokelewa na afisa uhamiaji. Atawasilisha sasa vielelezo vyake na nyaraka zake, atahojiwa. Baada ya pale sasa huyu afisa uhamiaji akisharidhika naye sasa atatengeneza bili kwa kutumia mfumo wa kompyuta. Kwa hiyo akishapewa ile bili yake atakwenda sasa kulipa kiasi kingine cha salio ambalo limekuwa analotakiwa lingine, kwa sababu ada yake sasa hivi ni 150,000. Kwa hiyo 20,000 awali, alafu 30,000. Kwa hiyo huyu atatengeneza bili kwa shilingi 30,000. Akishamaliza pale ataingia sasa katika awamu nyingine ya kuweza kufanya alama za vidole na ombi lake litaendelea kushughulikiwa. Lakini kwa waombaji hawa ambao tayari maombi yao tulishayapokea kwa maana hawa ambao wamelipa 50,000 50,000, ambapo tayari yale maombi tunayo. Hawa wanachotakiwa kufanya ni kuingia tena katika sistimu zetu na kuweza kujaza fomu hii mpya ya maombi ya uraia, naye atafuata utaratibu kama hao wenzake walivyokuwa wamefuata, pamoja na kuweza kulipa yale malipo ya awali. Na atakapofika sasa katika lile dirisha pale kwa mhasibu na kuhakikisha malipo yake, basi yeye sasa atakachofanya kwamba atalipa ile balance, maana yake atalipa 100,000 badala ya 100,000 na badala ile 130,000. Kwa hiyo huo ndio utaratibu ambao mpaka sasa hivi tumeweza kujipanga.